Moja kati ya nguvu kubwa unazozihitaji ili uweze kufanikiwa katika maisha ni nguvu ya kuinuka baada ya kuanguka, kwa maana ya kitu ambacho kwa Kiingereza tunaita the power of resilience, kwamba unaanguka kwenye jambo lolote lile kwenye maisha. Inawezekana ukawa unaanguka kwenye mahusiano au unaanguka kwenye biashara au unaanguka kwenye chochote kile kitu ambacho unaanguka, ule uwezo wa kuinuka haraka baada ya kuanguka, hicho kitu ndo tunaita the power of resilience au nguvu ya kuinuka kwenye maisha. Ili uweze kufanikiwa, inabidi uwe na uwezo mkubwa wa kuinuka baada ya kuanguka. Watu wengi wameshindwa kufanikiwa katika maisha kwa sababu baada ya kuanguka waliendelea kukaa chini, baada ya kuanguka waliendelea kutulia hapo hapo. Lakini watu waliofanikiwa kwenye maisha ni watu ambao hata baada ya kuanguka waliinuka. Mfano mzuri ni aliyekuwa rais wa Marekani anayejulikana kwa jina la Donald Trump. Kuna wakati Donald Trump alifilisika kabisa na akawa na madeni makubwa, lakini kwa sababu ya hii the power of resilience au nguvu ya kuinuka baada ya kuanguka, alipambana kwa nguvu zake zote na akafanikiwa kuinuka tena na akafanikiwa kuwa na utajiri mara mbili ya utajiri aliyokuwa nao mwanzo. Kwa hapa unajifunza the power of resilience, nguvu ya kuinuka baada ya kuanguka. Hakikisha ya kwamba katika maisha yako, haijalishi utakuwa umeanguka kwenye eneo lolote lile, haijalishi utaanguka kwenye mahusiano, haijalishi utaanguka kwenye uchumi, haijalishi utaanguka kwenye biashara, eneo lolote lile ambalo utaanguka, hakikisha ya kwamba unatumia hii nguvu ya kuinuka tena, unajipa moyo, unajitia nguvu, unainuka tena ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Badilisha fikra, badilisha maisha.